Yes, DJ, twende.
我们笑着，我们抬头望天空，星星儿亮着几个，我们唱着时间的歌，抬头的相互拥抱，到底是为了什么？因为我刚好遇见你，留下足迹在美丽，风吹花落离路易，因为不想分离，因为刚好遇见你，留下思念的气息。如果再相见，我想我会记得你。我们哭了，我们笑着，我们抬头望天空，星星儿亮着几个，我们唱着时间的歌，是为了什么？因为我刚好遇见你，留下足迹在美丽，风吹花落的路易再相见，我想我会记得你，因为刚好遇见你，留下足迹在美丽，风吹花落的路易，因为不想分离，因为刚好遇见你，留下思念的气息。如果再相见，我想我会记得你。因为我刚好遇见你，留下足迹在美丽，风吹花落的路易，因为不想分。
Burudani kwenda mbele. Unaruhusiwa kuwatunza na ndio kuwachangia watoto yatima. Yes.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo pia ningetamani sana vijana wetu hawa ambao wanamaliza walifahamu ni kwamba kazi ndiyo imeanza. Sasa ndio uko kwenye mafunzo ya kutengeneza maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo usije ukadhani una graduate. Wanajua hili neno graduation saa nyingine linampa mtu kuona ukomo. Kazi ndiyo imeanza, yaani wewe bado kabisa. Kwa hiyo natamani muielewe hiyo, na sasa ujipange na kujizatiti kwamba kama ndio nimesogeza hatua moja, zimebaki hatua ngapi nifikie maono ya maisha yangu. Nataka kusema nini? Mwanadamu asiye na maono hayuko hai. Maono ni jambo ambalo linampendeza mpaka Mwenyezi Mungu. Na mimi nimefurahi hapa kwamba mmepitishwa kwenye malezi ya kiroho kwa imani zetu tofauti. Mungu wetu ni yule yule, anapendezwa na wanadamu wenye maono, kwa sababu yanapotimia na yeye anazidi kuonekana. Lakini pia anapendezwa na taifa lenye maono. Sasa nataka kusema nini? Kwa takwimu tulizonazo, zaidi ya 50% ya watu waliopo Tanzania Ni chini ya miaka 18 ndio nyie hao. Sisi tunaoandika hii vision ya 2050, yani tunawaona ninyi ndio wa kukaa kwenye kutekeleza maono ya nchi hii. Yani ikifika 2050 nyinyi hapa ndio makatibu wakuu, nyinyi hapa pengine ndio mtakuwa mmechifia ngazi za uwaziri. Ninyi ambao mko hapa leo mnamaliza kidato cha, wewe unajiona wapi? Wewe unajiona wapi? Ukijitazama kwenye kioo, naomba niulize, unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini? Miaka 15 ijayo unajiona wapi? Unajiona wewe ni nani? Utakuwa mtu wa namna gani? Utapata utambulisho wa namna gani? Sizungumzi utambulisho wa baba yako na mama yako, wa kwako wewe. Tunachotamani na kinachotarajiwa, wewe uwe zaidi ya baba yako na mama yako. Sasa kama utakuwa pungufu yao, wewe unaenda kinyume nyume. Dunia inakoelekea, wewe unapaswa kuwa zaidi. Sasa wewe unajiona nani?
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wake na kuwa nasi leo kwenye mahafali ya 17 ya kidato cha 4 mwaka 2024. Asante mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote mliofika. Asante mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi wa EFM dada Lilian Mwasha kwa kuwa nasi na kwa kutenga muda wako, lakini kwa maneno mazuri ambayo umewapa wanafunzi wa kidato cha 4 siku hii ya leo. Asanteni wazazi kwa kutuamini kwa muda wa miaka 4 mliotupa tuwafunze na kuwalea wanafunzi hawa wa kidato cha 4, na hivi leo imefika wamehitimu. Form 4 oye! Hongereni sana wahitimu wa kidato cha 4 kwa kuhitimu leo tarehe 12 mwezi wa 10. Hakika imekuwa ni siku ya historia. Pokeeni maua yenu. Leo mmetuheshimisha, lakini pia mmewaheshimisha wazazi. Mmependeza sana, hongereni sana, na tunaombea Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awafanyie wepesi kwenye mitihani yenu ya kidato cha 4 ya mwezi Novemba. Tunawaombea ufaulu mzuri. Mungu awabariki sana. Lakini pia naomba nisiwasahau watu wa huduma wetu. Naomba niwashukuru Alex Photograph, ni wapiga picha waliopo hapo mbele yenu, na wazazi wote mmetangaziwa kwamba wana uwezo wa kukupa video kwa ajili ya ikiwa na picha ya mwanao pamoja na album. Lakini pia naomba niwashukuru Jadu Music ambao wanatuprovidea mic pamoja na music kwa siku ya leo. Naomba pia niwashukuru watu walioleta matent wanaitwa Yolanda Tents. Lakini tunaomba tuwashukuru ndugu MC pamoja na kamati nzima ya iliyo chini ya kiongozi Mr. Sang Johannes, nisikosee jina lako. Asante sana kwa uongozi mwema, shughuli imefana, kila mmoja amefurahi na wote tunaondoka tukiwa na amani, watoto wetu wamegraduate. Lakini wazazi, tunapenda kuwakaribisha chakula kwa utaratibu ambao mtaambiwa. Wazazi wote wa form 4 mtapata chakula. Meza kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nyinyi tunawakaribisha chakula Ikulu ya Baobab kwa Mama Swai. Kwa karibuni sana, lakini leo nina ujumbe mfupi kwenu nyinyi form 4.